Kama hawa wameamua system yetu tuweke, ina maana tunatengeneza mazingira sio mazuri, natafuta infrastructure nzuri kwa sababu ya utulivu na nini hivyo. Young Africans wamekuwa na pre-season Avic Town, sio leo, sio nadhani season iliyopita walikuwa na pre-season Avic Town, na wameona ina work out kwa sababu wao kwao ni sehemu yao ambayo inaweza ikawatengenezea mazingira ya utulivu na wakapata kile ambacho hiyo pre-season ambayo wanatafuta, right? Na upande wa pili Simba wanaona utulivu wao uko somewhere, sio huku ndiko kuzuri kwetu, it's fine, unaelewa? Doesn't matter hawa wanaweka camp wapi, kila mmoja unajua camp pre-season ina nasema ina target. Naenda kuweka pre-season Njombe kwa sababu nahitaji kuwa na kupata ile hali ya hewa ya Njombe. Naenda kuweka pre-season Mafinga ni kwa sababu hiyo. Naenda Arusha ni kwa sababu hii. Naenda Mbeya, kila sehemu unataka kwenda. Hizi pre-season ambazo unaweza kuziona, kwa mfano kuna sehemu ambazo ni high altitude, unaweza kuona wachezaji wanakuwa uko more physique, wana gain mapema sana, wana hivyo, unaelewa? Inategemea na timu inataka nini, inategemea na hiyo bashi ya ufundi na mbinu inataka kitu gani, utaratibu uko vipi, safari hii tunataka kupeleka timu yetu sehemu. Yani kila kitu kinahitaji kuwa sorted, kimefanywa research. So I believe hao wote waliotengeneza hizo camp, mwenye kambi ya Ismailia amefanya research, mwenye kambi ya Avic Town the same pia naye amefanya research yake. So baada ya research anasema kambi yangu mimi itakuwa iko hapa. Akitokea mtu mwingine akisema why kambi inapelekwa huko ile, haya ni mawazo yake,
Sawa sawa, ni mawazo yake, lakini hoja za watu wengi pia. Kwenye mawazo ya mtu kunaweza kujengwa hoja. Mashabiki wengi wa Simba wanasema pre-season ya nje ya nchi kwa upande wao inaonekana haija work out kwa almost 3 seasons sasa, ama misimu mitatu iliyopita. Na ni kwa sababu nyingi pia wanasema baadhi ya wachezaji huwa wanachelewa kuripoti kambini, wanaenda kwa magrupu na vitu vingine kama hivyo. Mchezaji kama Kibu Dennis ni miongoni mwa wachezaji ambao wamechelewa kuripoti kambini. Hauoni kwamba hii pia ni miongoni mwa vitu ambavyo huwaga vinaathiri preparations?
Vinaathiri, sio? Kwa hiyo Simba yameathirika, na moja kati ya research kubwa ni kuathirika kwa sababu hiyo camp imekuwa haina wachezaji wote, sio? This time around kuna 90% ya wachezaji, niko sahihi? Let's see kama hiyo 90% ita work out. Sababu ilikuwa ni watu wameshindwa ku work out, imeshindwa ku work out. Sababu gani? Kambi haitimii. Safari hii kuna wachezaji wangapi ambao wapo? Wanazidi hata watatu wanne? I don't believe kama kuna wachezaji watatu wanne wanazidi. Ina maana kwamba wachezaji asilimia kubwa this time, moja kati ya area ambazo pia wamecover ama wameziweza kuhakikisha wanazifanyia kazi ni kutokuwa na wachezaji wote katika camp katika muda mmoja. So let's wait and see.
Naam, Brother Maestro, draw ya ligi ya mabingwa barani ya Afrika hatua ya awali na kombe la shirikisho imetoka na wawakilishi wetu wote wanne wamefahamu wanakwenda kuvaana na nani katika hatua hiyo ya kwanza ya awali. Young Africans na Vitalo ya Burundi, Simba SC na mshindi kati ya Libya 1 na Uhamiaji, lakini pia Coastal Union yenyewe na FC Bravos, Azam FC na APR kutokea Rwanda. Tunaitazama draw hii kwa namna gani kama Watanzania, hususan kwa kuangalia wawakilishi wetu katika mashindano hayo makubwa kabisa barani Afrika kwa ngazi ya club?
Inawezekana nitakuwa labda sijazitendea haki timu ambazo ni opponent za Simba na Yanga kwenye mashindano kwa kuona kwamba ni dhaifu, lakini wao watabaki kuwa ni underdogs kwa Simba na Yanga, watabaki ni underdogs. Ina maana kwamba Young Africans na Simba wanayo nafasi nyepesi sana, wanayo nafasi rahisi. Sina maana urahisi pia na lazima ufanye kazi, lakini sio ngumu kihivyo. Naamini kabisa wanao nafasi ya kwenda kwenye group stage. Coastal Union ni timu ngeni katika mashindano, hawajawahi kushiriki mashindano ya vilabu barani Afrika, ukiacha CECAFA Senior Club Championship 1989, zamani sana. Hawajawahi kushiriki. Wao wanapaswa kupata mfano wa the likes of Namungo, Biashara, KMC hivyo, na kujua walishindiwa wapi. Bado kidogo kwao panakuwa ni pagumu, hasa unakuwa na timu, unakutana na timu ambazo zinatoka nchi kama Angola. Of course mechi ni ngumu na wao ni wageni katika mashindano, lakini football always ina maajabu yake, so chochote kinaweza kutokea kwenye maajabu hayo, kwenye hayo maajabu. In reality Azam wana mlima mrefu, lakini ambacho mimi nasisitiza ni kimoja tu, bado pia football inaweza kuwa pia na maajabu yake. Alafu it's a matter of preparation. Bado I believe kama Azam itatumia vizuri mechi zote za nyumbani, kunawezekana kwa kuna maajabu ya timu hata tatu za Tanzania kwenda kwenye group stage za mashindano. Possible. Yani possible kabisa yani. Pyramids kwa wachezaji wengi, walinunua wachezaji wengi kama hivyo unavyoona Azam. Wachezaji wengi wakubwa na nini, wakanunua wachezaji wa kutosha na nini. Hao wakashiriki kwenye mashindano ya kombe la shirikisho. So inategemea na the way ambavyo timu inafanya preparation. On papers unaona pia nao wana wakati mgumu. On papers kabisa unaona wana wakati mgumu kwa sababu ya timu ambazo wanakwenda kukutana nazo. Nadhani kuna mechi na ya kwanza ni APR. I think unajua APR nadhani umeiona katika CECAFA. Sio timu ndogo. They need to have a plan. Tena bahati nzuri wameiona inacheza katika uwanja wa Chamazi. Utakuwa na uwezo mkubwa sana kuweza kupata kuisoma ile timu jinsi ilivyo. The second, akitoka hapo atakuwa anakwenda Tunisia. Anakutana na nani? Ni Esperance, sio?
Yeah, kutana na mshindi kati ya Pyramid na JKU.
Na JKU. So obvious inaweza kuwa ni Pyramids. The way wanaweza kucheza Pyramids. Kwa hiyo kutoka hapo ina maana kwenda Egypt. Umeona? Ehe, kwa kina Mayele. Kwa hiyo nadhani unaweza kuona ugumu jinsi unapokuja. Lakini narudia tena, football is preparation. If you have good preparation, chief, unatoka. Nani ambaye aliwahi kuwaza Simba atamtoa Zamalek? Zamalek ile ilikuwa Zamalek kweli kweli. Simba alikuwa ni underdog kabisa kabisa, lakini walipita. So preparation is very important.
Preparation is very important, anaweza kusema hivyo maestro. Kwa kumalizia kabisa, umetazama usajili wa Simba SC, Young Africans na Azam FC. Mimi natamani kufahamu kwa upande wako tutarajie surprise gani, kwa sababu kwa upande wa Young Africans usajili ambao umezungumzwa sana ni Clatous Chota Chama, maybe labda kwa sababu ametoka Simba SC, lakini uwezo wake of course unajulikana. Simba wenyewe uchaguzi ambao umetajwa sana ni Ahoua, nyota huyu kutokea kule Ivory Coast ambaye naye ameibuka akiwa MVP, kisema ndio inawezekana ikawa ni correct replacement ya Clatous Chota Chama. Azam FC wana Colombian pale wa kutosha. Surprise kama ambayo tulipata kwa Maxi Mpia Nzengeli last season, mchezaji ambaye hakuzungumzwa sana lakini akadeliver. Ni labda kwa upande wako unaweza tuwaangalie wakina nani kwenye usajili huu?
Hawa wachezaji wa Azam ni wa kuangalia sana. If kuna mazingira mazuri, ni wachezaji wa kuangalia sana. Lakini football, unajua football nchi ya Tanzania ni football fulani ya siasa siasa. Inaanzia nje na ndani. Unajua bahati mbaya sana Azam haiko na wafuasi wengi. Haiko na wafuasi wengi. Simba na Yanga zina wafuasi wengi. Huku kuna pressure kubwa sana. If you MVP, forget about it, kwa sababu walikuja kina MVP hapa. Kina Aubin Kramo, kina nani, where are they? Unaona eh? So kwangu mimi niseme preparation ya hawa wachezaji wote kwenye hizi timu, the way wamepokelewa ndio inaweza kuwa ni kitu yani kitawafanya na wao waweze kushine. Mimi naweza nikamzungumzia mchezaji ambaye nahisi Atanivutia sana ni usajili wa Kevin Kijiri. Simba amepata mchezaji mzuri sana. Huyu ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana. If there's no injuries, Kevin Kijiri. If there's no injuries, Yanga Abuya. If there's no injury, Kijiri, Simba. No injuries. Nieleweke hapo kwamba sisemi kama wachezaji wengine ni wabaya, lakini mi naona, najaribu kuangalia hawa wawili, Abuya, Young Africans, kama mambo safi, even Baleke. Even Baleke. Unajua ile timu kama Yanga ambayo inafika muda mwingi kwenye, na yule Baleke kwa style jinsi alivyo. Oh, hey. I think hawa wawili wanaweza kuwa kwenye mbio za ubingwa sana. Baleke na Prince Dube kwenye scoring wanaweza kuwa kwenye mbio nyingi kweli kweli. Kila mchezaji amekuja na sifa yake. Kiacha Kijiri Simba, nadhani mimi mchezaji mwingine ambaye namwangalia kwa jicho pia la tatu ni Okejepha. I think yule ni miongoni mwa wachezaji midfielders wazuri sana, yule Mnigeria wa Rivers. Kama hakuna shida, nadhani huyu ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana pia. Zaidi ya hapo, Azam nimekwambia this Colombiano si nini, hivyo. Nitosha kusema season inayokuja inaweza kama hakuna makando kando. Let's say Mungu katupa baraka zake na kila mmoja kaka ni kiwango chake. Itakuwa ni moja kati ya ligi surprise sana. Ligi ngumu, very competitive. Hizi timu tatu zitakwenda bumper to bumper kama hakuna makando kando. Lakini bado unaanza kuiweka, unawapa nafasi machampioni watetezi wa taji kwanza, unaweka juu. Bwana bana. Then Simba na Azam wanakuja.
Okay, sawa. Kwa hiyo hapo hapo pia kwenye wa kwanza hadi watatu umetuambia nafasi kubwa unawapa Young Africans.
Of course nafasi kubwa ni kwa sababu bingwa mtetezi wa taji. Unasema hivi kwamba anapewa nafasi kwa sababu ndiye bingwa mtetezi wa taji na hajaparaganyika. Sio kwa unanielewa? Hawajaparaganyika. Ina maana wachezaji wengi wapo ni wale. Sio kwa unapata picha vizuri. Sio kama neno yangu ni msahafu kama they can lazima wawe mabingwa, hapana. You give them nafasi kwa sababu kwanza wao wapo. Then after unaangalia Simba na Azam. Mimi Simba na Azam naweka kwenye level moja. Sababu na hata Azam naona wachezaji wengi wageni. It's the same same to Simba. Umeelewa? So hawa ambao bado wana wachezaji ambao ni experience, una wachezaji ambao bado wapo. Walikuwepo kwenye season iliyopita, wanajua ligi ya nchi, wameongeza wachezaji ambao wanajua ligi ya nchi. Kwa mfano Young Africans wamesajili wachezaji ambao wanajua ligi ya nchi. Msajili Chama amecheza msimu chungu mzima, mjua. Abuya msimu yake miwili hapa anajua. Prince Dube anajua ligi ya ndani hapa. Sio, umeelewa? Acha goalkeeper kwa mimi nizungumzia sana goalkeeper. Young Africans bado inaye Jigin pamoja na Msheri. Umeelewa? Angalia hawa waliosajiliwa. Chama, Abuya and huyo tatu tumemsema nani? Dube, Baleke. Wote wamecheza ligi ya nchi. Wanajua. Plus wote waliokuwepo kwenye kikosi cha kwanza ambao wapo, unajua kabisa timu yao bado ipo. Wameweza kukeep wachezaji wao wote wapo. Plus hao ambao tayari nao ni mastaa, walikuwa mastaa kwenye timu zao, wako wanajua ligi ya nchi. Unadhani kitu gani hapo? So give them credit na kuwapa nafasi ya kwanza kwamba hawa wanaonekana wamefanya preparation ya kutosha, wapo. Yaani hawa bado wanataka pale juu, wamekaa pale juu. Then waje Simba na Azam. Mwisho lakini kama kuna maandalizi mazuri ya hawa wengine wawili, hawa Simba na Azam, ndio hiyo inakuja sasa. Hii ligi ya safari hii itakuwa na surprise nyingi sana.
Naam, Brother Maestro, Young Africans of course wamefanya usajili mkubwa kwa kumalizia kabisa kwa upande wao. Lakini ukizungumza na baadhi ya wadau mbalimbali wa Young Africans wenyewe wanakuambia kuna eneo moja ni kama vile bado wanaona halijakuwa kata, halijafikiwa matarajio yake, kiungo mkabaji ambaye anakuja kumsaidia Khalid Aucho. Wengi wanasema kwamba Young Africans bado eneo hilo wanahitaji kutafuta mbadala. Kwa upande wako unadhani uwepo wa Shekhan Ibrahim katika eneo hilo, wakina Shwaboi, wakina Jonas Mkude ni watu sahihi ama wanatosha, ama Young Africans kweli wanahitaji mchezaji mwingine wa kumreplace Aucho pale anapokuwa hayupo?
Aucho ni mchezaji, ni mwanadamu. Leo yupo, kesho hayupo. Hata kuna kipindi Aucho alikuwa hapati nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha Young Africans. Right? Alikuwa hapati nafasi ya kucheza. Sio hapati nafasi, alikuwa na majeraha zingine, injury. Au wakati mwingine anapumzishwa. Umeelewa? Kuna wengine walikuwa wanacheza. Nashua, Zawadi Mauya. Eh? Sio? Nadhani sidhani kama kuna mapungufu ambayo unaweza kuyaona kutoka msimu huo, yuko Aucho hayupo, hata kama leo atakuwa hayupo, bado timu imekuwa iko very very very, very strong. Sijaona kama kuna mapungufu. Yaani ukiniuliza mimi mapungufu kuona kwamba eti kwa sababu ya mbadala wa Aucho hatakuwepo, ni hapana, mimi bado sioni. Bado naona kama timu bado iko strong, iko na nguvu. Hata walikuwepo naona timu ina nguvu tu.
Sawa sawa. Simba SC wamefanya mabadiliko makubwa sana ya kikosi chao. Unaweza ukasema asilimia zaidi ya 90 ni mabadiliko kuanzia kwenye benchi la ufundi mpaka kwa wachezaji, zaidi ya wachezaji 10 wapya wakisajiliwa. Usajili wa Simba SC umezungumza hapo awali, mashaka yako ni usajili umefanyika kwa mapendekezo ya nani? Lakini je, kwa jicho la football, bila shaka umewatazama hawa wachezaji baadhi yao na labda CV ya kocha, unadhani ni watu sahihi kuiongoza Simba kwenye kurejea kwenye makali yake kama ambavyo wenyewe wanajieleza?
Simba need time, unajua. They need time. Wanahitaji kuwa na muda yani wa kuweza yani hapa wachezaji kupata nafasi ya kuweza kuzoeana. Wachezaji 10, 10 ni wengi sana. Alafu ukitegemea sasa katika areas ambazo muda mwingi watu walikuwa wanaona kwamba zina matatizo. Those areas ambazo zimekuwa zina matatizo ni areas ambazo ndio zimefanyiwa marekebisho asilimia kubwa, kama ulivyosema 90, of course ni 90%. Lakini mwisho wa siku hawa wanaokuja wako sawasawa, watakuja watakuwa katika hiyo hali ambayo, yani hali kama ile ile ambayo wamesajiliwa nayo, kwa sababu mchezaji mzuri anasajiliwa kulingana na alichokifanya katika timu yake huko alikotoka. So you supposed to know kwamba wachezaji hawa pia wanahitaji kuadapt mazingira, sijui nini hivyo. Wachache unaweza kukuta wamekuja mapema wakaadapt. Kwa mfano mtu kama kina Pacome au wamekuja wameadapt haraka mazingira, Max Nzengeli wamekuja wameadapt haraka mazingira, afu unaona wamesogea mbele. So ambacho nakiona ni kwamba they need time, yani they need time kuweza kukaa vizuri, kuwa katika kutafuta kile ambacho the best of you. Benchi la ufundi jipya, wachezaji wengi wapya, ukiacha wachache ambao unajua kwenye timu watakuwa ni wenyeji, kina Chamalon ambaye ana season moja, Shomari yupo sehemu ya katikati pale Inonga na Dickson, nani huyu Inonga na nani huyu alikwenda Singida Black Stars, Kenneth Juma hawapo, wametoka upande wa kushoto, lakini yuko Mohamed Hussein, of course experience yuko pale, amekuja Vincent Duma hapo, ataweka challenge hapo kwenye sehemu ya midfield. Ngoma still there, ulikuwa na Kanuti, Mzamiru bado yupo. Kwa hiyo kuna mazingira haya ya kawaida unayoona bado they need time, possibility ya hao waliopo, lakini itakuwa ni kazi ya Mwalimu Suleiman Matola kujaribu kumwelekeza mwalimu, kumweleza kila kitu kuhusu Timu jinsi ilivyokuwa inacheza season iliyopita, wachezaji waliokuwepo wenyeji, uzuri wao, uwezo wao na mapungufu yao. Hilo nadhani ndio jambo ambalo Matola anatakiwa kuifanyia kazi. So kazi kubwa iko sasa hivi ni kwa Selemani kuhakikisha kwamba anampa mwalimu ripoti sahihi kuhusiana na wachezaji ambao wamebaki. Then kumweleza kuhusiana na issue ya ligi, kwa sababu akishacheza ligi ya nchi anafahamu na ameshafundisha mpira nchi katika vilabu vingine, ukiacha Simba yake hiyo muda mrefu. So you know. So he's the one ambaye anaweza akampa mwongozo mwalimu na kitu cha kufanya. Na bahati iwe bahati basi mwalimu aweze kupokea yale ambayo Selemani atampa. Wakiweza kukaa wakacollaborate katika mazingira hayo, basi nadhani possible kunaweza kuwa kuna kitu. Lakini my opinion ni kwamba I don't believe kwamba kutakuwa kuna mabadiliko ya muda mfupi. Hapana. Ni time. Adaptation ni kitu cha msingi sana. Hawa wachezaji wapya wanaweza kuadapt hali, mazingira. Ndani wenyewe kwa wenyewe wanaweza wakawa wamepokeana vizuri. Lakini je, baada ya kupokeana, mazingira ya nje ya mchezo, mazingira kuelekea katika mchezo, hicho ni kitu kingine. La muhimu ni kwamba wenyeji bado pia kuna waratibu pale kina Basi ambao wapo katika timu. Bado pia nao wanapaswa kuweza kutoa michango yao mikubwa sana kwa wachezaji. Kila mchezaji ajifeel kama nipo kwenye club hii ambayo iko ina hunger and desire mafanikio. Club ambayo imekuwa katika mafanikio kwenye kipindi cha misimu isiyopungua mitano, quarter finals za kutosha tu kwenye michuano ya Afrika. Na wameona wanatengeneza timu yao, kuna timu bani, mimi nimekuja kama mchezaji nahitaji kuipambania badge ya club na nini hivyo. Nadhani baada ya hapo anything is possible.
Sawa sawa. Kitendawili kikubwa kwenye usajili wa Simba ambacho kimekuwa kikizungumzwa kwa muda mrefu na kushika pia vichwa vya habari kwa ukubwa ni ishu ya Feisal Salum Feitoto. Taarifa zikieleza Simba wanamhitaji kuelekea huko Msimbazi. Waratibu wa taarifa hao pia wanaeleza hata Feisal mwenyewe yuko radhi kwenda, lakini changamoto inayozungumzwa sana ni dau la usajili zaidi ya dola 500,000, bilioni 1 hivi nukta tatu, wengine wakisema kipengele cha mkataba wa Young Africans. Anyways, Simba wanamhitaji Feisal Salum Feitoto kwa wakati huu?
Hivi nikuulize swali moja. Ni timu gani ambayo haiwezi kumhitaji mchezaji kama Feisal?
Hakuna.
Kwa jibu nalo. Hakuna timu ambayo inaweza haiwezi kutomuhitaji Feisal. He's a good player. Very good player. Yoyote yule anahitaji kuwa na Feisal Salum. So, yani hiyo ni kwanza, sio haulazimishwi, lakini utara ukweli ni kwamba Feisal is good player ambaye kila mwalimu atahitaji kuwa naye katika timu yake. Sio Simba peke yake.
Wakati huu sasa tuhabarishe kuhusiana na kile unachokifahamu kuhusiana na dili la Feisal Salum Feitoto.
Feisal ni mchezaji wa Azam. Feisal ni mchezaji wa Azam. Zingine mimi ambazo nilikuwa naziona ni propaganda tu. Zingine ni propaganda tu za usajili na nini na nini, lakini Feisal ni mchezaji wa Azam. Hata kama kuna attempt, of course ndio mpira ulivyo, lakini ni mchezaji wa Azam. I don't think kama kuna kitu. Azam wanacheza CAF Champions League. Sio, unanielewa vizuri? Ni busara Azam kumuuza Feisal kwenda timu nyingine sasa hivi? Hapana. Though mpira ni biashara. Lakini hakuna mwalimu au hakuna club haipendi ku keep wachezaji wake bora. Hakuna duniani. Kila club, ukiona club imemuondoa mchezaji kuna sababu. Pamoja na kama ni ubora basi kutakuwa kuna sababu. There's no, yani club itasema bwana mimi bwana usi na mchezaji wangu huyu bora, kuna hela nyingi imekuja ni muuzi. La hasha. Wako wachache watauza, lakini je, kuna replacement? Kwa mfano mtu kama Kipre, lakini umeona maingizo ambayo yameingizwa na Azam. Bana, huyu unauza, hii ni biashara. Lakini umeona kinachotokea. Tena sio kuuza, unauza, unaweza kuwa unauza, inawezekana Azam umuuza ule wakiwa wanajua wanaweza kupata faida baadaye pia. Umeelewa? Ambao kuna hela ambayo imeingia, unasema hii hela sisi kuipata tena somewhere. You do. So kwenye mazingira ya kawaida hakuna klabu nasisitiza ambayo haitomhitaji mchezaji kama wa aina ya Feisal Salum. Lakini klabu zipo kwa sababu ya kulinda wachezaji wao bora.
Kwa sababu hizo zote zinakwenda katika mashindano ya kimataifa. Azam wanakwenda katika CAF Champions League. Alafu leo wanakwenda kuuza silaha yao muhimu kabisa yani. What do you think? Haya ni siasa. Mimi sipendagi kuzungumzia siasa za mpira za nchi hizi. Hizo ni siasa za mpira. Okay.